Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia na wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kikubwa zaidi ambacho kinazungumzwa huko duniani ni juu ya moto ambao umeendelea kuichabanga ama kuitafuna basi Marekani katika jimbo lile la California. California ni moja ya jimbo kubwa sana katika majimbo 50 ya Marekani, ni jimbo kubwa sana California, na GDP ama gross domestic product ya California ni dola za Kimarekani trilioni 3.9, nikimaanisha kwamba ni zaidi ya uchumi wa Uingereza, ni zaidi ya uchumi wa Japani, ni zaidi ya uchumi wa Ujerumani, ni zaidi ya uchumi pia wa Urusi. Kuna kwamba California ni jimbo kubwa sana, ni jimbo kubwa ambalo lina uchumi mkubwa sana, lakini pia vile vile mambo mengi yako pale, ofisi nyingi sana kubwa kubwa ziko pale, makampuni mengi yako pale makubwa makubwa duniani, na pia Hollywood yenyewe iko pale, lakini pia biashara nyingi za kimataifa ziko pale, na fahamu kwamba pia California ni jimbo ambalo lina watu milioni 38, zaidi ya taifa la Burundi, zaidi ya taifa la Rwanda, zaidi ya taifa la Togo, zaidi ya mataifa mengi sana barani Afrika ama duniani. Hiyo ni California peke yake, lakini kubwa zaidi ni moto ambao umeendelea kuichabanga California. Moto huo wengi wanaamini ya kwamba pengine ni laana tu ya ambayo inaikumba Marekani ama ni karma ambayo inazidi kuikumba Marekani. Kumbuka Marekani ndo wafadhili wakubwa wa vita duniani, lakini ndo wafadhili wakubwa wa mambo mengi mazuri na yale ambayo ni mabaya duniani. Lakini pia ukumbuke tu kwamba karma inasema kwamba unalipwa sawasawa na matendo yako. Hiyo ndo karma siku zote, unalipwa sawasawa na matendo yako, na siku zote kanuni ya karma ni nyepesi sana, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia mimi Mpoki Mbuya Kamina Mwandagaza. Kanuni ya karma huwa ni nyepesi sana. Ukipanda baya basi karma itakulipa ubaya mara 1000. Ukipanda pia zuri, pia karma itakulipa zuri mara 1000. Kwa hiyo maana ni kwamba kinachoendelea nchini Marekani ni nini? Ni kwamba ni karma inaendelea ya Mashariki ya Kati. Kumbuka mfadhili mkubwa wa vita vya Mashariki ya Kati ambavyo vimesababisha watoto karibia 15,000 wameuawa Mashariki ya Kati. Lakini pia vile vile watu karibia 45,000 kulingana na shirika la afya la Palestina wameuawa Mashariki ya Kati. Lakini pia vile vile watu karibia 10,000 bado wapo chini ya vifusi hapo katika ukanda huo wa Gaza. Lakini pia vile fahamu kwamba hasara ambayo ipo pale Gaza, ili kuijenga Gaza irudi katika nafasi yake inahitaji bilioni karibia 500 kuweza kuijenga Gaza ili iweze kurudi katika nafasi yake. Lakini pia vile vile watu karibia 757,000 ndani ya Gaza hawana makazi maalum, hawana uhakika wa kula, hawana uhakika wa maji, hawana uhakika wa afya zao, hawana uhakika wa usalama wao. Yote haya amesababisha basi Marekani. Kwa hiyo wanaamini kwamba huenda kinachoendelea nchini Marekani pengine ni karma inawaandama. Ni karma, yani ni malipo ya kile ambacho Marekani amekifanya pale Gaza, ni malipo. Ndio maana pengine Mungu ameamua kutuma moto. Mungu ameamua kusababisha moto ambao unaiteketeza Los Angeles, umeiteketeza Brentford, umeiteketeza maeneo mbalimbali na kusababisha watu karibia 100,000 kuyakimbia makazi yao. Lakini hiyo ni mambo ya imani. Kwa wale ambao wanaichukia Marekani wamefurahi sana kuona kwamba Marekani inapitia sekeseke hilo, wamefurahi sana kwa sababu wanaamini kwamba Marekani wamesababisha pale Gaza hali ikawa sio hali. Marekani imesababisha Mashariki ya Kati haitamaniki, haitulii. Kumbuka viongozi wote wa Hamas wameuawa. Kumbuka viongozi wote pia wa Hezbollah wameuawa. Kumbuka viongozi mbalimbali wa Irani wameuawa. Kumbuka pia watoto wameuawa. Kumbuka mambo mengi yamefanyika Mashariki ya Kati haitamaniki, yani usalama hakuna. Kumbuka pia mpaka Syria, huyo sio mwingine ni Marekani. Kwa watu ambao wanaamini katika mambo ya imani, kwa wale ambao wanaamini katika mambo ya imani, wanasema kwamba kinachotokea nchini Marekani basi ni kwa sababu ya laana Laana ambayo Marekani anayo ya kusababisha mauaji, ya kusababisha vita katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana moto huo umeibuka. Kwa wapo wanaamini kwamba moto ule ambao umechoma Marekani ni moto ambao umetumwa na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa katika Sodoma na Gomora. Kwa wapo tunaamini kwamba moto ule umetumwa na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, kwamba Marekani amezidi matendo maovu, amezidi matendo mabaya, na mwisho wa siku basi Mungu ametuma moto ukaenda kuchoma pale California kama sehemu tu ya kulipa kisasi kwa kile ambacho Marekani anakifanya ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Ndivyo ambavyo wengi wanaamini kwamba laana inazidi kumtafuna Marekani kwa uchafu wake na ushetani ambao anaofanya basi ulimwenguni. Mpoki Buya Kamina Mwandagasa nimekuletea kitabu pia hiki cha Laana Madaraka basi Pesa na Damu. Nimekuletea kitabu hiki cha Laana ya Madaraka Pesa basi na Damu. Utapiga 0762 15 50 25 uweze kupata kitabu hiki cha Laana Madaraka basi Pesa na Damu. Kitabu hiki ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri, kitakufikia popote pale ulipo ndani ya nchi hii. Laana ya Madaraka basi Pesa na Damu. Lakini ukiacha mambo yote ambayo yanaendelea nchini Marekani, kwa hiyo wako ambao wanaamini kwamba pale huenda ni Mwenyezi Mungu ameamua kuiadhibu Marekani, lakini wako ambao wanaamini ya kwamba hapana, sio Mwenyezi Mungu ameadhibu Marekani, kwa sababu kwamba kile ambacho kinaendelea sio Mwenyezi Mungu kwamba ndo anaadhibu Marekani, isipokuwa ni kwamba upepo mkali ambao umekuwa ukivuma nchini Marekani, lakini pia vile vile jangwa. California ni eneo ambalo ni jangwa kwa asilimia kubwa, na pia vile vile kuchanganya jangwa, changanya upepo mkali ambao unatokea, changanya matetemeko ya ardhi, mambo kadha wa kadha, basi huenda tu ni majanga ya asili. Wako ambao naamini majanga ya asili, sio kwamba bado Mwenyezi Mungu anaiadhibu Marekani kwa kile ambacho Marekani anakifanya Mashariki ya Kati. Wako ambao naamini kwamba hapana, haya ni majanga tu ya asili. Lakini tuko sisi ambao tunaamini ya kwamba moto wa Marekani, wa Marekani wenyewe wamechoma jimbo lao wenyewe kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Yaani Marekani wenyewe wamechoma jimbo lao kwa kutumia mfumo ule ule, mfumo wa Matrix. Mfumo ule ule, mfumo ambao ni mfumo wa Matrix. Kama Marekani wanaweza tu wakatengeneza magonjwa yakaua dunia karibia nzima, wakatengeneza vita yakasababisha mauaji dunia nzima, wakatengeneza mafuriko, wanaweza wani Marekani wana uwezo kutumia mfumo wa Matrix, wanaweza wakafanya mambo mengi sana na pia msijue. Kwa hiyo tuko sisi ambao tunaamini ya kwamba kinachofanyika pale California ni Wamarekani wao wenyewe wamechoma mji wao wao wenyewe kwa sababu zao wanazozijua wao wenyewe, ambazo mimi Mpoki Buya nitakuja kufafanua baadaye. Lakini wale wako wenye imani wanaamini ya kwamba hapana, mji huo ni laana tu, ni Mungu ameamua kuchoma moto Marekani kama Mungu alivyochoma miji ile miwili ya Sodoma na Gomora, kisa ambacho kimezungumziwa sana sana kwenye upande wa kitabu cha Biblia, Sodoma na Gomora. Mungu alichoma Sodoma na Gomora kwa naamini ya kwamba kwa maasi na ushetani ambao wameufanya Marekani kwa kipindi kirefu pia pale Mashariki ya Kati, basi Mungu ameamua kuchoma ule mji moto wa Los Angeles. Hao ni watu wa imani, watu wa sana sana upande wa watu ambao wanaamini sana katika mambo ya imani, na sisi ambao tunasema katika upande wa karma kwamba karma mara nyingi huwa haichagui, karma mara nyingi huwa haibagui. Ukipanda jema utavuna mema mara 1000, ukipanda mabaya utavuna mabaya pia mara 1000. Kwa hiyo kinachotokea nchini Marekani ni malipizi tu ya karma ama laana inawaandama Marekani. Ndio maana ametokea moto ule ambao unausikia mpaka sasa hivi ambao umeharibu karibia Los Angeles yote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme asante, lakini kumbuka, msisahau tu kwamba kipo kitabu hiki cha Laana Madaraka Pesa na Damu. Kitabu hiki cha Laana Madaraka Pesa na Damu utapiga 0762 15 50 25 uweze kupata taarifa na maarifa kutoka kwenye kitabu hiki cha Laana ya Madaraka Pesa na Damu. Bei ni shilingi tu 40,000, bei ya Mtanzania ni shilingi 40,000 tu, unapata kitabu chako cha Laana Madaraka basi Pesa na Damu. Narudia, piga 0762 15 50 25. Wanyakyusa wanasema kwamba Afwile mwene enajumo akangoga. Asanteni sana.